Tutembee pamoja, tupange maneno yetu ya familia yetu, tufukuze Kasongo. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu masomo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Nyinyi mnaweza fuata Kasongo? Eh? Aende Sugoi? Aende Sugoi? Si ndio? Muko tayari tutafute serikali mpya? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mumechukua vitambulisho? Mumechukua kura? Mimi nataka Gen Z mtusaidie safari ya kufukuza Kasongo. Na hapa Kasarani nataka munisaidie, munipatie mjumbe wa chama cha DCP. Mtanisaidia? Yule mwingine mlichagua si mtu ya Kasongo? Aende asiende? Si hata hii gavana ni mtu ya Kasongo? Huyu Sakaja si ni mtu ya Kasongo? Na huyu Karauri ni watu ya Kasongo? Huyu Sakaja, Karauri na Kasongo ni one. Waende wasiende? Waende wasiende? Mngetaka kumsikia Kuzo? Msalimieni hi cousin. Mwambieni hi cousin. Hi cousin. Haya Kuzo. Wewe mtu ya sound. Wapi huyu technician?
Asante. Ruai hoye! Ruai hoye! Nikisema Wiper utaambia tukomboe Kenya. Wiper! Komboa Kenya. Wiper! Nikisema DCP nasema sikiliza ground. Sio DCP na Wiper komboa Kenya. Ni wakati wa ukombozi. Nyinyi vijana mwa Ruai hapa najua ni makusoo tupu, sio? Hapa Wakamba, Wakangundo wako hapa. Baito mweko. Baito mweko. Alama iko kwa yolo na ndio umeona. Na wale wengine Muriega. Muriega. Basi hatuna mambo mengi. Leo tumekuja tuone vile mlivyo, mjue ni wakati wa kukomboa nchi yenu, na nyinyi vijana mna sababu ya kuwa mstari wa mbele. Sijawahi kusikia, na nimetembea duniani kote, karibu kote, sijawahi kusikia mtu amechaguliwa na kura kama William Ruto akiamrisha watu wake wapigwe risasi miguu. Hii ni sababu moja ya kusema huyo azingatii katiba, aende asiende? Wangapi wanasema aende? Nikisema aende, sema one time, enda. Enda. Nyinyi ni watu wa one term? Kusema kweli, sio? Imagine vijana hawana kazi, matibabu ameharibu, hata kina mama Linda Mama aliharibu, ameharibu kila kitu. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye lazima tujihami na kura zetu. Wangapi wamechukua kura so far? Wangapi bado hawajachukua? Because lazima, unajua ile vijana wanamaliza form 4, hata hii form 4 haijulikani, inaitwa form 4 ama ya 10, ya 10, haijulikani, ya 9, sijui junior secondary. Walimu wa junior secondary wenyewe wamenyanyaswa. 20,000 alikuwa ameahidi atawaajiri kazi. Hata anajua ameajiri 84,000, 20,000 hawajapatiwa permanent, na tunasema wapatiwe permanent and pensionable. Wangapi wanasema walimu wetu walipwe vizuri? Hata vyuo vikuu ameharibu. University education sasa haijulikani.
Wakati wote hatujasikia walimu wa university wakifanya maandamano. Kwa hivyo lazima tujue, tuwe tayari kukomboa nchi yetu. Juzi ile uchaguzi ulifanyika pale Mbeere na Malava, waliiba, watumia nguvu, mauaji, lakini mtaona siku hizi tutapeleka kotini haraka sana hiyo. Hiyo lazima tubadilishe. Jaji mkuu tayari amemteua jaji ambaye atasikiliza hiyo petition ili turudi watu wa Mbeere wapate haki yao. Walikuwa wakiogopa hawawezi kushindwa na hawataki kukubali. Sasa hata kama ni kushinda, unashinda na sio 4,000 na kura 400. Hiyo ni ushindi ama ni upuzi? Na tunajua walikuwa naonga mwezi mzima kila kitu. Malava wanatumia polisi, na sasa polisi hakuna tofauti siku hizi ya polisi na maguni. Maguni wanasimamiwa na polisi. Hiyo ni nchi aina gani? Tunataka nchi ambayo inatawaliwa na sheria, sio nchi ambayo inatawaliwa na maguni wa Sakaja. Ama mwasemaje? Kina Sakaja waende wasiende? Waende wasiende? Wangapi wanasema tushikamane na ndugu Riggy G na wale wengine tupeleke hawa watu ng'ambo kabisa? Watu wanaleta porojo, ati porojo, porojo, ati Kalonzo na Riggy G, ati Kalonzo siende kwa Riggy G. Kwanza watu wananisumbua, kila wakiota wanaota na Kalonzo. Huku kwao siendi. Mimi siwezi kusaliti wananchi wa Kenya. Ni lazima watu waende nyumbani, ama mnasemaje? Harambee! Sema one time, harambee! Kuna mtu wa two term hapa kweli? Yaani walijaribu kuiba akili ya wananchi. Waliposikia tukisema one term na wakasema two term, two term. Hata wanajua roho zao hakuna two term. Na sio hapa Kenya itafanya one term. Ushelisheli juzi one term, Madagascar one term, huko Bangladesh wakahama, Ghana one term. Na nyinyi mkapatia vijana wenzenu wa Tanzania nguvu ya ajabu. Huu ni wakati wa mapinduzi ya siasa za Afrika Mashariki. Wananchi, watoto wanataka uadilifu, wanataka wapatiwe ajira, wanataka viwanda, sio viwanda ya kuajiri watu fulani. Sasa Ruto amechukua Safaricom akauza, badala kuuza hisa moja shilingi 70 anauza 34. Na hiyo unauliza ingine anaweka change ama anafanya nini? Wangapi wanasema Safaricom haitauzwa tukiwa hai? Hawakufanya ile inaitwa public participation. Kwa hivyo hii maneno ya kuuza pipeline tulimkomesha akiuza uwanja wa ndege. Si nyinyi watu wa Ruai, ndege zinapitia hapa zikienda Dubai zinapitia hapa, sio? Imagine alikuwa anataka kuuza uwanja wa ndege. Mimi nikasema huyu jamaa kweli amepata umaarufu. Alikuwa akisema anauza kuku, alikuwa akiuza kuku. Sasa alitoka kuuza kuku mpaka anaenda kuuza uwanja wa ndege. Jameni, hatutakubali mambo kama hayo. Kwa hivyo nyinyi mko gangari, mko imara, vijana hoye, kina mama hai, mko tayari? Kwa hivyo sisi hatutarudi nyuma, tutakaa pamoja nanyi mahali mwananchi yuko. Hapo utaona Riggy G, utaona Kalonzo, si namna hiyo? Na zote katika United Opposition tuko kitu kimoja, tuko kitu kimoja. Leo tumeenda tu kanisa hapa Kasarani, tukaona lazima tuje tuwasalimie hapa, hata kama sio siku tungeelekea upande ule mwingine wa Joska na kule kwingine na Kangundo na Tala. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja nanyi, asanteni.
Tuko na Mheshimiwa James Gakuya ambaye anapigania kiti cha gavana hapa Nairobi. Mheshimiwa Gakuya.
Ruai harambee! Harambee! Ruai harambee! DCP na Wiper harambee! Muungano wa upinzani harambee! Mimi mko tayari kuchukua serikali 2027?
Ama bado mnataka tuendelee na hiyo mganga Zakayo? Muko tayari tuendelee kuchukua serikali? Yangu ni kusema watu tuliwapea nafasi, kazi yao ni kupora nchi, wamepora kila kitu. Wamepora, sasa ni kuuza corporations. Hata KICC